Sio mimi. Jambo lingine la mwisho, muda wetu umeenda. Tuwe watu, tumia vizuri uwezo wa kufanya maamuzi. Tumia vizuri uwezo wa kufanya maamuzi. Ili anza vizuri. Tumia vizuri uwezo wa kufanya nini? Maamuzi. Mfano wa mwanamke alitoka na damu miaka 12, Marko 5:20. Mbwa bwana anapokula bosi wake anakula makombo ya chini. Ni kweli mimi ni mbwa akakubali, lakini pamoja na hivyo ninaomba nisaidie. Yesu alipima imani ya yule mwanamke, akasema, mwanamke, imani yako ni kubwa, sijawahi kuona. Mara hii mtoto wake akawa mzima. Watu wa Mungu, tusijaliane mazingira. Yesu yuko tayari kufanya vitu ambavyo sio vya kawaida kwetu katika maisha yetu. Tulikuwa nasoma habari mfano mwingine wa Yusufu. Yusufu alibadilishwa mpaka jina alipouzwa, lakini Yusufu alikutana na mazingira magumu ya kuwekwa mpaka gerezani, ya kutumwa na kaka zake, lakini yale mazingira Yusufu hayakumkatisha tamaa. Bado Yusufu aliamini mpaka siku Yusufu akawa waziri ugenini. Akawa nani? Akawa waziri ugenini. Watu wa Mungu, naomba tusimame. Wale ambao wanapania kudumu, simama kwa miguu yako kama huna sababu uko simama. Wale wanaopania kudumu kumpendeza Mungu katika maisha yao, wakaamua kuanza vizuri kwa kutunza kiroho chao, wakaamua kuanza vizuri kwa kuwa na imani na Mungu wao, wakaamua kuanza vizuri kwa kufanya maamuzi magumu kama yule mwanamke Mkananayo, wakaamua kuanza vizuri kwa kutokuwa watu wa mijadala wanakutana na changamoto mbalimbali. Mungu alibadilisha historia ya maisha yao. Funika macho yako, funika macho yako. Mungu anawaangalia wale watu ambao wamefanya maamuzi, ambao wameamua kwamba Mungu ni kweli, nimeokoka ni kweli, lakini kuna nyakati Mungu sijaenda sawa sawa, sijafanya sawa sawa, nimekukosea Mungu, nimefanya vilivyo, sijaanza vizuri kwa kutunza kiroho changu,